Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, katika siku za karibuni kumeweza kuibuka sitofahamu kati ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na timu yake ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji Jonas Gerard Mkude. Kwa takribani mechi kama 4 za mwisho za Simba hajaweza kuonekana katika kikosi cha Simba Sports Club, tukianzia mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo mchezo huo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 robo fainali. Mkude hakuweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kiliweza kucheza mchezo huo. Baada ya hapo Simba wakacheza mchezo wa robo fainali dhidi ya Dodoma Jiji pale Dar es Salaam. Mkude hakuweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Na katika siku za hivi karibuni Simba waliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo mkoani Lindi na Mkude hakuweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Taarifa zimekaa hivi ni kwamba mchezaji Jonas Gerard Mkude ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na suala la utovu wa nidhamu. Ifahamike mchezaji huyu ana miezi michache tu tokea atoke kwenye adhabu ya utovu wa nidhamu, ambapo Simba waliweza kumfungia takribani miezi miwili hivi, na sasa tunaona siku ya hivi karibuni, basi siku za hivi karibuni mchezaji huyu tena ameingia kwenye training ya kufungiwa katika klabu ya soka ya Simba. Ifahamike Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusafiri kuelekea Afrika ya Kusini kucheza mchezo ule wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs, na aliweza kupata nafasi ya kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza cha Didier Gomes Da Rosa, lakini baada ya kurejea nchini Tanzania mchezaji huyo aliweza kutimka Simba Sports Club na kwenda nyumbani kwa sababu aliweza kupewa mapumziko na walitakiwa kuripoti kosho yake katika kambini, na mchezaji Mkude hakuripoti, na baada ya kurejea kambini aliweza kutoa sababu, ambapo uongozi wa Simba uliweza kuona sababu hizo hazina mashiko sana za kumfanya mchezaji Jonas Gerard Mkude kuchelewa kufika kambini. Na baada ya hapo tunaona kocha Didier Gomes Da Rosa pamoja na viongozi na meneja wakina Patrick Rweyemamu aliweza kulipeleka suala hilo katika bodi ya Simba, ambapo ifahamike bodi hii ya Simba inaongozwa na Mohamed Dewji, ambapo huyu ndiye mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine mpaka sasa bodi hiyo haijaweza kutoa tamko lolote lile kuhusiana na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine wanataka wakae kikao wamsikilize mchezaji huyu, kusikiliza baina ya pande hizi zote mbili. Lakini ukiachana na issue ifahamike mchezaji Jonas Gerard Mkude amegomewa kuongezewa mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tumeweza kushuhudia katika siku za karibuni baadhi ya wachezaji wa Simba wameweza kuongezewa mkataba, tukianzia Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein na John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuboresha mikataba yao ndani ya Simba Sports Club, na Mkude mkataba wake unaelekea ukingoni kutokana na vitendo ambavyo anavifanya mchezaji huyu. Huenda mabosi wa Simba wameweza kuchoshwa na tabia za Mkude. Ndio maana tunaona kwa upande mwingine mwekezaji Mohamed Dewji kwa upande wake aliweza kutoa maneno mazito na kusema kwamba Simba ijayo ni Simba ambayo itakuwa nzuri, Simba ambayo itakuwa inafuata sheria na kanuni za klabu. Kwa hiyo wachezaji wote wanatakiwa kuzingatia. Huenda hii ni nafasi ya Yanga kumsajili Jonas Gerard Mkude kutokana na Simba kuchoshwa na tabia zake za utukutu, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye anafanya vizuri akiwa ndani ya uwanja, anacheza namba 6 kiungo mkabaji, na tunaona anacheza vizuri sana, lakini pengo lake ndani ya Simba halionekani kwa sababu kuna mchezaji Mzamiru Yasin, kuna Tadeo Lwanga. Kwa hiyo huenda Simba wanapata jeuri ya kumweka nje mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii huenda ikawa ni safari ya Yanga kuivuta sahihi ya kiungo mkabaji Jonas Mkude, kwa sababu ifahamike kiungo wao mkabaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe anawindwa vikali na klabu ya Horoya ya Guinea. Na ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wazoefu Kama Mkude ana uzoefu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huenda hii ni nafasi ya Mkude kutua ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Simba wao mpaka sasa wamekataa kumwongezea mkataba na hawajasema lolote kuelekea ukingoni mwa mkataba wa Jonas Gerard Mkude. Dondosha maoni yako. Je, Simba waachane na Mkude ama unaongelea vipi sakata hili apewe mkataba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.